Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, tupo kwenye usiku wa tuzo za mwanamichezo na niko na Pius Mpenda ambaye yeye alikuwa akiwania kipengele cha mwanamichezo bora wa kiume, lakini kipengele hiko kimeenda kwa mwanamichezo mwenzake wa masumbwi Yusuf Changalawe. Pius, mambo?
Ah, poa poa.
Mabondia mkiwaga huku kwenye maisha ya kawaida mnakuwa watu tofauti sana. Sometimes mashabiki wanajiuliza, "Hii kumbe anaweza akafanya hivi, akafanya hivi." Huu muonekano huwaga unawapa shida kiasi gani?
Kwanza wengi wakiniona wanajua ni usalama taifa. Wakiniona imetokea hivyo hawajui kama ni bondia, wanajua ni usalama taifa. Na mimi wakiingia humo na mimi natupia humo humo, nasema ndio mwenyewe, hamjakosea. Yeah.
Lakini ni katika maisha enjoy kuwa hivi, mna enjoy kupendeza na vitu vingine. So bondia kwenye huko tunafikiri bondia kama mtu fulani gaidi hivi, yani kama haishi maisha ya kawaida.
Yaani kwa lugha nyepesi, kwanza boxing ni hela. Yaani ukimwona tu bondia ujue umekutana na hela. Kwa sababu boxer mchezo wake wote ni wa pesa. Hamna mchezo wa bure bure, ni mchezo wa pesa. Ndio maana muda mwingi unakuta mabondia wako smart. Umeona? Afu pia boxer sio mtu mwenye utamkuta yani kama mtu mwenye katoka labda vitani au katoka kufanyaje, no. Boxer ni smart. Umeona? Bondia sio kwa bondia ndio labda mtu utakuwa gaidi, utakuwa na mambo ya ajabu, hapana. Kwa sababu boxing ni michezo kama ilivyokuwa michezo mingine. Yeah.
Umekosa tuzo usiku wa leo, lakini kuwa nominated peke yake inaonyesha ni kwa kiasi gani mchezo wa boxing unakuwa, lakini tuzo hiyo imeenda kwa Yusuf Changalawe. Kwanza tu kuwa nominated, wewe umejisikiaje?
Kwanza nimejisikia furaha kubwa sana kwa sababu ni katika professional ambao ni ngumi za kulipwa, mimi ni bondia bora Tanzania. Kwa sababu tukitoa kwanza amateur, kwa sababu Yusuf Changalawe yupo kwenye amateur ngumi za ridhaa. Ina maana nimetokea kugombania tuzo hii katika ya wanamichezo bora katika ngumi za kulipwa. Ina maana uamini kuwa tukitoa amateur basi kwenye professional huko mimi ndo nimekuwa bondia bora. Ila pia kilichonifurahisha zaidi, ingeniuma endapo kama hii tuzo ingetoka ikaenda kwa mtu wa mbio. Mimi pale kweli ningesema sio kweli. Lakini imerudi mikononi mwetu mule mule. Tuzo imetoka ipo kwenye boxing, imezunguka mule mule kwenye boxing. Kwa mimi hicho ndo maana kwangu najiona furaha sana, nasikia furaha kwa sababu ukiniuliza tuzo imekwenda wapi na nitakujibu tu tuzo imekwenda kwenye boxing. Kwa sababu watu wa boxing ndo tumechukua, haijakwenda kwenye mbio, haijakwenda kwenye mpira wa miguu. Hapo mimi ndo nimefurahi kitu kama hicho. Yeah.
Unafikiri ukiachana na kwamba Pius ni bora na nini, kitu gani cha ziada ambacho unacho katika mabondia yote tulionao Tanzania, wengine ni wakongwe kuliko yeye, lakini
Sana kikubwa ni vigezo vyangu nilivyokuwa navyo, pia nidhamu niliyokuwa nayo ya hali ya juu. Yeah. Pia vile vile mimi mcha Mungu sana. Yeah, kwa sababu ukiangalia sana imeshika tamni kwenye vigezo nilivyokuwa navyo. Sababu mwaka 2023 nimecheza international 5, nimeshinda 4, nimepoteza 1. International zote, nimecheza nje zote, nimeshinda zote, nimepoteza 1. Umeona, kwa ndo maana umekuta kwenye professional wao wengine, hususan mabondia wengine wakubwa wakubwa, siwezi nikawataja majina, umeona hawajaweza kufanya hivyo. Ndio maana mimi nimeibuka kuja kuingia kwenye kinyang'anyiro na wenzangu ikiwepo Yusuf Changalawe pamoja na yule nani yule wa Riadha yule pale, umeona? Kwa wameangalia wale watu bora wana wanaweza kushiriki katika tuzo hiyo. Kwa hiyo nimekuwa miongoni, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu na najivunia kwa hilo. Kwa sababu nimeweza kuwazidi. Kuna wengine huko sisi kwenye professional tunapigizana kelele sana. Kwa hiyo kuna watu wanajiona bora lakini hapa hawajakanyaga. Kwa nini? Ina maana sisi ndio bora ndio tumefika hapa. Kwa hiyo tuna jukumu la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujipiga kifua kwamba sisi ni bora kweli. Yeah.
Naccoz team wanamsupport kwa kiasi gani Mpenda mpaka hapa alipofika?
Kwa asilimia kubwa naweza nikasema wanamsupport kwa asilimia kubwa kwa sababu lakini Mwenyezi Mungu ndiye ananisupport zaidi. Ila Naccoz team ananisupport pia. Yeah, naweza nikasema naweza nikaweka asilimia 99. Au yani naweza kageuka. Naweza nikasema wananisupport kwa asilimia 1, Mwenyezi Mungu ananisupport kwa asilimia 99. Au nikasema wananisupport kwa asilimia 99. Yeah, siwezi nikawapa zote kwa ufupi, yeah.
Kwa ufupi.
Kwa sababu Naccoz ndio kila kitu katika upande wangu. Kwa sababu mimi Naccoz ni naweza nikasema Naccoz ni kazi, Naccoz kwangu ni maisha. Umeona? Yaani ukizungumzia Naccoz kwa upande wangu, yani ina maana umeizungumzia ngumi yangu mimi. Kwa hiyo mimi Naccoz kwa asilimia kubwa inanisupport kwa kila kitu. Yeah.
Mpenda, unafikiri kwa ulioyafanya Tanzania inakupa heshima unaostahili?
Naamini inanipa heshima, ndio maana mpaka saizi nimekuja kushiriki hapa na waziri mkuu nilikuwa naye hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Tanzania inanitambua kwa sababu hata mwisho wa mwaka 2022 au mwanzo wa mwaka 2023 niliweza kushinda taji la dunia la WBO nchini Uganda, na serikali iliweza kunitumia ndege na kutua hapa nchini. Japo usafiri wangu ulikuwa wa basi, lakini serikali ikasema siwezi kuja na basi, tarudi na ndege. Kwa hiyo serikali inatambua uwepo wa Pius Mpenda na inatambua kile ninachokifanya. Yeah.
Nini kinafuata kwa Pius sasa hivi?
Kinachofuata kwa Pius Mpenda bwana, mimi nimestop mechi za nje na nataka mechi za ndani tu. Nataka mechi za ndani kwa lengo kubwa ni kucheza na mabondia wenzangu wa ndani ikiwezekana, au wale mabondia gwiji wageni wenye wameshindikana hapa Bongo, mimi ndo nataka nicheze nao hapa ndani.
Kama nani?
Naona kuna mabondia kama wawili ambao hapa ndani wamekuwa ni gwiji. Wa kwanza ni Katompa, ameweza kuwachachafya chachafya sana hapa. Wa pili ni Asmala, yule bondia South Africa. Yule bondia namtaka leo kesho kama itawezekana, kwa sababu naamini kwa uwezo niliokuwa nao mimi, yule bondia hawezi akanisumbua hata kidogo.
Kampiga Twaha Kasuluhu na Selemani Kidunda.
Kasuluhu na Selemani Kidunda, lakini aliponea chupuchupu. Yule aliponea chupuchupu yule. Sema ndo hivyo. Yule aliponea chupuchupu. Ndio maana umeona alipata knockdown mbaya. Umeona? Ila yeye knockdown yetu sisi tumeteleza. Umeona? Kwa hiyo yule pale mimi tayari nimeshamsoma toka alivyocheza na Twaha, alivyompiga Twaha na alivyokuja kucheza na Kidunda, nimeshagundua mimi pale napita wapi. Kwa ndo maana lai yangu kubwa hata kwa mapromota, kama itawezekana, sauti hii wakaisikia, yule bondia mimi namtaka, na stop kucheza ngumi nje kwa ajili ya kucheza mechi za ndani.
Kuletea Asemahle Wellem.
Mechi yangu ya mwisho nimekaa meza moja mimi na Mike Tyson na tumekaa pamoja, na baada ya kucheza mechi yangu nikapoteza kwa pointi na nikazawadiwa saa ya gharama na Mike Tyson. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa? Nimerudi nchini nimesema hapana. Nimefululiza mechi. Nimetoka Uturuki nimeshinda WBC hapo. Nikarudi nikaenda Russia nikapoteza kwa point. Nilikuwa na bondia Roy Johnson yule mpinzani wa Mike Tyson. Nimerudi sijapumzika, nimeondoka nimekwenda Libya, nimekwenda kucheza tena kule, nimeenda kugombania ubingwa wa WBA. Nikapoteza kwa point. Sasa hizi nataka ni stop kwanza mechi za international za nje, nataka nicheze ndani kwanza ikiwezekana. Na bondia wa ndani kwa ndani au na wageni waje ndani. Ndani hapa siwezi nikamsema nani nataka nicheze naye. Lakini sana nataka bondia mwenye rekodi nzuri. Na bondia mwenye rekodi nzuri yoyote ni bondia mkubwa. Sasa wale wajipange. Ndio nawataka hao. Yes.
Kitu cha mwisho, Naccoz mna mechi tarehe 29 mwezi huu wa 6. Oscar Richard anacheza na Tony Rashid. Kama mwanafamilia lakini pia kama mdau wa masumbwi, Dar Boxing Derby inachezwa tarehe hiyo. Una nini cha kusema?
Kikubwa naamini Tony Rashid ni bondia mzuri na ni bondia mkubwa. Oscar Richard ni bondia mzuri na ni bondia mkubwa, nimeona anavyopigana na mimi ni kapteni wake na msupport kwenye kila kitu. Na mechi ya mwisho tulikuwa naye Libya. Kwa sasa niseme tu kitu kimoja, siwezi nikasema Oscar Richard anakwenda kumpiga Tony Rashid, yani kama anampromo Oscar Richard. Hapana. Wala siwezi kusema Tony Rashid atampiga in direct Oscar Richard. Hapana. Ila mwenye atazingatia misingi ya boxing atashinda hiyo siku. Lakini mimi nawatakia tu kila la heri kwake Tony Rashid. Nasikia yuko South African train, na kwake Oscar Richard. Ngumi hazina ujamaa. Ngumi hazina mimi nilishinda sehemu fulani, ila ngumi inajulikana siku hiyo wakati wa ringi. Kwa yule atakaye train vizuri ndio atakayeibuka na matokeo mazuri. Kwa kikubwa nachopenda tu kitu hiki ni tutaona mchezo mzuri, kwa sababu Tony Rashid ni professional, ni bondia mzuri. Oscar Richard ni professional, ni bondia mzuri. Ndicho nachofurahi, ndicho nachofurahi hicho. Oscar Richard nani Tony Rashid, japo kuna advantage kubwa kwa Oscar Richard kushinda mechi kwa Tony Rashid kutokana na Tony Rashid alicheza mechi yake na Sabelo Ngemenyana. Tony Rashid akapoteza ile mechi. Lakini akaja Sabelo akacheza na Oscar. Sabelo akapigwa. Kwa hiyo kuna kitu cha kukiangalia pale. Japokuwa ndo maana kuna mwanzo nimekwambia usiangalie mimi nimempiga fulani basi na fulani nitampiga, no. Kuna waga wanasema detail change. Ukisikia detail change basi waga kuna mambo yanabadilika pale. Kwa sasa tusubirie tuone. Kwa sababu nani Tony Rashid amechukulia mechi serious ndio maana yupo kambi. Lakini pia Oscar Richard kaichukulia mechi serious na yeye pia yupo kambi. Kwa hiyo tutegemee ngumi nzuri.
Thank you.
Yeah, asante sana.